Naamini watu wote humu ndani mmeburudika vya kutosha na mmepata chakula bila matatizo, lakini nina imani kule buffet bado inadai. Sasa mimi kama mzazi ningependa kutoa maneno machache kwa maharusi wetu. Bwana, ukizingatia kwamba mimi baba yako kwanza kabisa sijawahi kuacha mke, hilo la kwanza. Lakini la pili, nilipojenga nyumba ilikuwa na kona nne. Hizo kona nne naomba nizitolee ufafanuzi. Kuna baba, kuna mama, kuna babu, kuna bibi. Hizo ndo sehemu kubwa ambazo wewe kama mwanangu naomba mtakapofikia mahali ambapo hamuelewani, naomba usiende kwa balozi wa nyumba kuu. Mtafute baba, mtafute mama, mtafute bibi, mtafute baba, mtakaa nyumbani, mtamaliza na asijue mtu mwingine zaidi ya hao. Hiyo ndo hatua ya pili. Kwa msingi huo, mimi nasema mwanamke hata kikutukana, nasema tawala vitu, lakini hasira mwanaume ni kununua kitenge dukani na kumpa mama, sio kukunja ngumi. Dunia ya leo tumeshuhudia mengi. Marekani anataka tutawale, anatumia hela yake na silaha zake kutuangamiza. Rais huyu simtaki mimi. Sasa mimi nije niseme wewe mwanangu, mkeo mimi simtaki, wewe unamwacha, ni sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo mimi naomba jaribu kuzingatia ulichokipenda wewe ndicho nitakachokipokea mimi. Naomba uheshimu. Wewe sasa umeunganisha familia mbili tofauti. Ukimwacha ndugu yako na mama anamwacha mama yake, mmeunganika nyewe watu wawili, mkaunganisha hizi familia mbili. Kwa pande zote mbili ni nduguzo. Wakija shemeji zako usiseme ni shemeji bwana kaja sasa nataka sushi 200 kwa dadake. Hiyo tabia mimi babako sikuwa nayo. Naomba, naomba, naomba zingatia hiyo, utaishi vizuri, utakaa vizuri, watu watakujali. Tafuta ushauri kazini kwako, una marafiki zako, una watu ambao leo wamekufanya tukusanyike hapa, wamekuchangia. Kwa hiyo hao ni sehemu ya familia yako. Naomba sana, sipendi nije nikae mahali niseme sasa mwanangu wewe imekuwaje umempiga mkeo? Hiyo tabia haipo. Naamini kabisa mzee Jongo mimi ni badala yake, sikusikia kama alimpiga mkeo. Kwa hayo machache mimi nasema nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki, mkaishi vizuri, mkazaliana kama ambavyo Jongo amewaleta duniani. Asante.
Tupige makofi, makofi, makofi kwa yeah.
Watoto wetu Rabia na Selemani, wazazi wa Rabia na Selemani, sisi Washana leo sio wazungumzaji, tulishazungumza tukamaliza. Tunachosema kwanza ni asanteni sana Rabia na Selemani kwa kutuunganisha leo. Tuko hapa wa Morogoro na wa Usalama. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wenzetu wa Morogoro kwa kutukaribisha siku ya Pamoja na nyie katika sherehe ya watoto wetu. Hatuna mengi, Rabia mengi umeshaelezwa, hakuna cha zaidi. Zingatia ulioagizwa na ulioelezwa. Kwa kuwa bado tuko ni watoto wetu, tunakukabidhi kwa wazazi wenzetu wa Morogoro. Ukipenda kutualika kwako ni hiari yako, usipopenda ni hiari yako, lakini tunawakaribisha sana na tunasema asanteni sana sana kwa kutukaribisha na kuunganisha huu ukoo wa watu wa Morogoro kwa Jongo na watu wa Usangi kwa Kimomwe Mshana. Karibuni sana, asanteni sana.
Tujiandae sasa kuja kuwapongeza maharusi. Kama kuna kikundi chochote mlete taarifa kwetu tuweze kuwapanga kwenye utaratibu wetu mzuri wa kuwapongeza maharusi. Tutaanza na upande wa wazazi wa bwana harusi. Tunajua upande wa wazazi wa bi harusi wao walishamaliza, lakini siku ya leo watakuja kama familia kumshika mkono bwana harusi na bibi harusi. Mtakuja kama familia, akisimama baba na mama, wengine wote tunaunga foleni, tunakuja nyuma wazazi hao kuwashika mikono maharusi. Upande wa bwana harusi siku ya leo tuna yale makundi na kuna vikundi. Kama kuna kikundi chochote tafadhali tunaomba taarifa. Kwa upande wa bwana harusi, karibuni sana familia na zawadi yenu. DJ walete. Hebu tuwapigie vigelegele. Nakuja kumshika mkono namna hiyo. Zawadi ya familia. Beba. Tuwapigie vigelegele basi. Beba. Vigelegele. Mambo ya shangazi. Asante DJ. Sasa shangazi anasema anataka kusema neno japo kidogo, roho yake Picha wetu yuko upande huu, umwangalie yeye akupige picha vizuri.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kushukuru jamii wote tunaohudhuria katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu awapeni upendo. Nina kazawadi kidogo tu kwa kumwachia mwanangu au wanangu, sio mwanangu tena, ni wanangu. Kuna ng'ombe wa maziwa nyumbani, endapo atakapokuja nyumbani nitawakabidhi. Nasema asanteni sana. Pia nipende kuwashukuru walimu wenzie ambaye walioshirikiana katika kamati zao, juhudi zao. Mwenyezi Mungu awape elimu zaidi ili wapate kutukusanyisha tena kwa wakati mwingine inshallah.
Vigelegele basi. Maringo nini tena, si ndio? Sasa wewe unaambiwa uringe, mtu anakuja kimya kimya tu. Onyesha maringo yako wakati uko hai. Mungu amekupa viungo na vitumie vizuri kama anavyofanya Shangara. Sasa anakuja kaka, hii zawadi ni ya kaka. Karibu sana kaka, onyesha zawadi yako sasa. Tuwapigie vigelegele, hii ni zawadi ya kaka hii. Vigelegele kwa kaka. Asante DJ. Huyo alikuwa ni kaka. Sasa anakuja tena kaka mtarajiwa. Vigelegele basi. Sasa kwa maringo kabisa. Safi kabisa. Wanaweka mezani zawadi. Asante DJ. Tuwapigie makofi na vigelegele kabla hawajaondoka. Naomba tujipange hapa tupate picha kabisa, picha ya familia. Naomba tujipange hapa juu tumalize zoezi hili kabisa. Picha ya familia. Shangazi, naomba ukae upande huu. Hakikisha picha hii unaonekana. Wanapata picha moja nzuri kabisa. Hii ni picha nzuri ya kumbukumbu nzuri kabisa. Hii ni familia ya bwana harusi, wanapata picha na watoto wao. Asanteni, naomba mrudi kwenye nafasi zenu mkakae. Tuwapigie makofi na vigelegele. Simama baba na mama wengine wote tunakuja kama familia moja, isipokuwa wale dada, kina dada wale na wadogo, nyinyi mmeomba muje peke yenu, basi nafasi yenu tumewapa. Kwa hiyo lakini akisimama baba, kina baba, kina bibi, wajomba, mashangazi, haya karibu.